Ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Kinyume na hapo hawabadiliki. Na fursa moja ilikuwa kubadilisha uongozi kwa wanaokwenda kwenye dola na kupata mgombea mwingine atakayetuletea upya na anayetambua Watanzania wamechelewa. Tusiende na spidi hii ambayo tuko nayo sasa. Mama akatambulisha salamu moja, anasema nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mnajibu kazi iendelee. Likaonekana kama jambo jipya hivi. Mimi nikawatafuta wasaidizi wa rais wale kabisa wa kimkakati, sisi viongozi tuna access nao. Ni kama naomba ushauri mamlaka, hii salamu mbaya kwa watu wa rohoni na imani, hii salamu inamkiuka Mungu, kwa sababu kwa Wakristo huwa tunasema nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, au nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tafsiri yake amani iwe kwenu, may peace be upon you. Hii ukisema nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano ni kitu na salamu ni ibada. Kwa naomba tumwambie mamlaka hii salamu ikimpendeza aendelee na asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tusonge mbele. Hii na connotation mbaya. Akasema ah, basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu mimi, alikuwa na msiba wa baba yake, kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja. Nimeenda kwenye msiba wa baba yake, nikamwambia hili jambo ni chukizo kwa Mungu, mi siko na amani nalo. Na hii salamu tangu ameanza kusalimia, wakisema hivyo mimi nakaaga kimya, kwa sababu na dhambi nyingi, na hii nayo niingie. Hapana, hapana. Hilo limeendelea mpaka kesho asubuhi. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum, hamna. Shehe mmoja amegombea CCM, aliwahi kuzungumza akasema, jamani, hii mambo ya Mungu Mungu kama mbona tunaweka pembeni hivi, hii nchi haina dini lakini watu wake wana imani. Sasa nimalize niseme vitu vichache.